Bwana, mambo vipi? Kama kawa, Ibrahim Capable kutokea KHD TV, tukiwa tuko katika maeneo ya Matarumbeta, tuko na vijana wa nchi, vijana wa DEJONG. Tuko katika duka lao hapa ambalo limezinduliwa ndani ya wiki hii, lakini leo ikumbuke ni siku kubwa na ni siku ya kusimamisha nchi na vijana kuelekea maeneo ya kule Mangapwani kumfata Daktari Hussein Ali Mwinyi kama hamasa inavyosema. Lakini hapa niko na Mamba mwenyewe, tutazungumza naye mawili matatu, lakini tuweze kujua mambo mengi kuhusiana na hamasa hii ambayo wanaifanya kwa ukubwa wa aina yake ambayo haijawahi kutokea katika nchi yetu tangu ianze kuundwa ama kupatikana kwa uhuru wa nchi yetu hii ya Tanzania. Kaka, mambo vipi?
Safi sana, nashukuru alhamdulillah. Karibu sana.
Asante sana. Mimi nakujua kama Mamba wa nchi.
Ndio, DEJONG Alqasus Mamba. Wamenibadilisha sasa hivi. Wananiita the state icon of Zanzibar. So napokea the state icon of Zanzibar. Kwa hiyo napokea majina yote atakayonipa watu.
The state icon of Zanzibar. Kuna vitu vile ambavyo mimi nataka nikuulize. DEJONG Alqasus Mamba, no skills no talent. Kwa nini no skills no talent wakati wewe ni mtu ambaye una talent kubwa, umeweza kuhamasisha vijana wengi wametoka sehemu fulani, lakini wanakuja kufata hizi burudani, lakini kuhamasika kuachana na mambo ambayo sio mazuri kama vijana kuyafanya?
Ni sahihi kabisa. Unajua jina la no skills no talent wengi wao walikuwa hawalielewi. Wanajiuliza kwa nini huyu mtu ni no skills no talent, kwa sababu jina hilo limetokea kipindi ambacho nacheza mpira. Kipindi ambacho nacheza mpira kuna watu walikuwa wanajiona mastaa sana, alafu wakahisi kwamba kuna watu wengine hawatoweza. Sasa vile mimi kutokea katika mitaa ambayo alafu mitaa yenyewe hawakuelewa, yani hawakutegemea kwamba watatoka wachezaji labda kwa namna hii ambayo walionikuta mimi. Kwa hiyo na mimi moja kwa moja nilipokwenda kujumuika nao nikawa najiita no skills no talent. Maana yake sifanani na wao. Lakini kimchezo maana yake wanaona kile ambacho ninachokifanya. Kwa hiyo jina hilo limetokana na mchezo wa mpira wa miguu ambapo jina hilo nilijipa mimi mwenyewe na hakunipa mtu mwingine. Nilijiita tu no skills no talent, ingawa kwamba walikuwa wakiona kwamba kuna vitu ambavyo nipo navyo.
Na kwa nini mamba na sio mnyama mwingine?
Mamba nimeitwa kwa sababu ya style ambayo ya mpira ambayo nilikuwa ninacheza. Kuna baadhi ya watu ndo wakatoa ile jina la DEJONG Alqasus Mamba. Kwa hiyo Mamba limekuja kutokana na style ambayo nilikuwa ninacheza. Kwa sababu mpira nilikuwa nikicheza tough and rough. Kwa hiyo ndio watu wakasema bana huyu Mamba, maana ukiingia nimekuparura. Kwa hiyo jina hilo limetokana na hapo. Lakini hili la DEJONG limetokana na mchezaji wa timu ya taifa ya Uholanzi ambaye anaitwa Nigel de Jong. Kwa hiyo ile style ambayo alikuwa anacheza ya mpira naye alikuwa akicheza tough. Nakumbuka kuna mechi moja maarufu alimtia mguu Xabi Alonso wa mbavu. Kwa hiyo watu baada ya kuona vile ile style anayocheza yule na mimi ninayocheza wakakompare, ndio maana wakaniita hii DEJONG. Lakini kipekee ile jina la Alqasus Mamba ni jina ambalo nimelipata baada ya kuweza kujikwamua kimaisha, kwa sababu vijana tulikuwa hatuna kazi na tunaambiwa tujiajiri. Hivyo nilivutiwa na wale vijana wa kwa Mchina pale wanaouza Alkasusi. Hivyo nikasema why hii nisilete katika mtaa wangu wa Matarumbeta. Kwa hiyo nikaenda pale nikajifunza upishi wa Alkasus. Baada ya kuja hapa siku niliyoipika pia nikaikosa. Kwa hiyo ikanibidi sasa niingie katika mitandao ya kijamii nikaona jinsi gani inavyotengenezwa. Baadaye nikaja kutengeneza kitu ambacho kikaa kiko tofauti. Yule aliyenifundisha na ile niliyoikuta pale, kwa hiyo ndo ikaselea kuitwa Alqasus. So jina hilo la Alkasusi limetokana na hivyo, na hadi mpaka leo hata hizi hamasa zangu zote natembea nalo DEJONG Alqasus Mamba. Kwa hiyo ni majina yale yale ambayo nayopata, ila ndo limezuka hilo jingine the state icon of Zanzibar. So tunapokea kwa sababu jina ni zuri.
Shout out sana kwa vijana kwa Mchina ambao wamefanya mpaka DEJONG Alqasus Mamba na yeye ameweza kuwa miongoni mwa watu ambao wameanza kufanya biashara ya kujikwamua ya kufanya Alkasus katika maeneo haya. Kaka, kuna ishu kubwa ambayo unaifanya ya nchi ya kuweza kuhamasisha vijana katika kampeni mbalimbali za nchi, lakini kama tulivyoanza na kampeni yetu ya kuwa mkasi unaongea, kipi ambacho uliweza kuwaza kuleta hizi hamasa kwa vijana na mpaka leo tunaona matunda yanapatikana?
Kwanza kabisa jamii inapaswa ielewe hii platform ya Mkasi Utaongea. Mimi ni influencer tu. Hizi ni platform ambazo zipo na ni platform ambazo mimi nimebahatika tu kutembea nayo, lakini kuna watu ambao wapo wameorganize, wako well, wasomi wamekaa. Kwa hiyo walichokiona kwamba huyu ana uwezo wa kutembea nayo. Kwa hiyo Mkasi Utaongea imetoka katika uhalisia huo, mimi kuipeleka tu kwenye jamii, manake mimi ndo nimekuwa nipo front. Lakini platform ya vijana wa DEJONG ni platform ambayo imezaliwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi.
Yeye mwenyewe rais wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, yeye ndiye aliizaa platform hii ya vijana wa DEJONG. Nakumbuka sisi tuko kwenye ziara mkoani Katavi, tuliondoka na vijana hapa takriban vijana 70. Tumeenda kule, lakini hapa Zanzibar kukawa kuna ufunguzi wa viwanja vile vya Maisara. Unajua Dr. Hussein Ali Mwinyi katika kuleta maendeleo amejaribu kujenga viwanja vilivyokuwa bora sehemu tofauti. Hivyo alipokuwa akifungua viwanja vile vya Maisara akasema nashukuru uwepo wa vijana wa DEJONG. Hivyo basi siku hiyo ambapo alipotamka ndipo ilipozaliwa vijana wa DEJONG Alqasus Mamba. Hivyo na sisi tukaipokea kule kule nilipokuwepo kwenye ziara. Nakumbuka alikuwa akizungumza mkuu wa mkoa akanikaribisha, Hassan njoo uwasalimie wana wa Katavi. Pale pale nikamwambia tuna furaha kubwa sasa hivi kwetu Zanzibar, rais ametamka vijana wa DEJONG Alqasus Mamba. Kwa hiyo ni platform ambayo tayari imezaliwa na sasa hivi imekwenda kwa uhalisia ambao uliokuwa mkubwa sana. Lakini kipekee kabisa na kitu ambacho cha kunifariji na kupendezwa, hii kauli ya kusema mitano tena ni kauli ambayo imeanzia kwetu. Ni kauli ambayo nimeianza takriban miaka 3 nyuma, tokea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati John Pombe Magufuli anafariki. Alipoingia tu Daktari Samia Suluhu Hassan, nikasema hapa kwenye Alkasusi mitano tena, watu wakawa hawanielewi. Nilifanya vile kwanza kwa mapenzi ya Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini na kuona mwanamke wa kwanza kuwa rais, nilihisi kama ni mama yangu mzazi ambaye amekwenda kuwa rais. Kwa hiyo nikasema huyu ni mitano tena, kwa sababu unajua mapenzi ya mzazi wa kike kwa watoto wake. Nikanasibisha mapenzi ya mzazi wa kike kwenye nchi. Kwa hiyo nikajua kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan atakuja na mapenzi kwa wananchi wote na kutuletea maendeleo. Na mfano hai ndio huu. Na yeye mwenyewe ana msemo ambao uko maarufu, anasema annasu shahidullah, watu ni mashahidi mbele ya Mwenyezi Mungu. Na sisi wananchi wa Tanzania na Zanzibar ni mashahidi ya kile anachokifanya Daktari Samia Suluhu Hassan. Miundo mbinu ya barabara, miundo mbinu ya skule, miundo mbinu ya hospitali. Dr. Samia Suluhu Hassan amekwenda kupanua nchi, amekwenda kuifungua nchi kimataifa. Yani ni jambo ambalo la kumshukuru Mungu kuja kiongozi mwenye imani ambaye hajinufaishi yeye mwenyewe, ananufaisha wananchi wote, na hakika matunda yake tunanufaika mpaka sisi. Leo amezaliwa kina DEJONG ambao watu hawakutegemea. Umaarufu ambao huu sasa hivi nilikuwa nao ni faraja na pia ni fursa pia kwa vijana ambao wanaonizunguka. Leo tunagawa mapenzi hapa mtaani kwetu, tunagawa mapenzi katika sehemu nyingine tofauti. Itoshe kusema Dr. Samia Suluhu Hassan, maliza miaka 5 hii, na ikikupendeza kama katiba itakuwa inaruhusu, sisi tunaomba sisi sasa Dr. Samia Suluhu Hassan aendelee tena na mitano. Kuna mchezo tulikuwa tukicheza zamani unaitwa gololi au 2020. 2020 unapocheza zile, yani unapodimishwa alafu mtu akaitwa kwao ukale, kwa hiyo anamwambia mwenziwe nidimie. Kwa hiyo sasa yule anayemdimia ni sawa sawa na hii Dr. Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia Suluhu Hassan amepokea kijiti hichi kutoka kwa marehemu Magufuli. Hivyo basi amemdimia ile miaka yake, ndio tunasema amemuendeleza miaka yake. Lakini sasa hii aliyoichukua ndo kwanza anaanza. Kwa hiyo amalize mitano, ikija na mitano mingine tutakuwa tumemaliza, ingawa tutakuwa tunamhitaji. Kwa hiyo tunampa pongezi sana Daktari Samia Suluhu Hassan na Dr. Hussein Ali Mwinyi ambaye sasa yeye ndiye aliyetuzaa vijana wa DEJONG Alqasus Mamba hadi kufikia leo hii tumepanuka, tumekuwa wakubwa katika ukubwa wake.
Kaka, leo bwana, tarehe 17 mwezi huu wa 8 tuna jambo pale maeneo Mangapwani. Unalizungumziaje hili jambo?
Kwanza jambo hili itambulike, leo ni siku maalum. Tulifanya siku maalum ya Dr. Samia Suluhu Hassan na sasa tunafanya siku maalum ya Dr. Hussein Ali Mwinyi. Hii inaitwa mguu kwa mguu hadi Mangapwani kumfuata Dr. Hussein Ali Mwinyi. Ni kauli mbiu yetu. Kabla ya kwenda kuchukua fomu Dr. Hussein Ali Mwinyi, tunaanza kumfata kwao. Tutaenda kuomba dua katika kaburi la hayati Ali Hassan Mwinyi ambaye alikuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunaenda kuomba dua. Tukimaliza hapo, tuna jambo pale katika uwanja wa Mangapwani. Leo haishi mpaka ishe. Sasa tunakwenda pia kutoa salamu kwa wale ambao wanaobeza jitihada ambazo wanazozifanya Daktari Hussein Ali Mwinyi. Wanasema sio kwao hapa. Umati wa leo ambao utakaojitokeza kwenda Mangapwani inaonyesha ni mapenzi ya Wazanzibari kwa Mzanzibari mwenzao juu ya jambo hili la leo. Kulifanyika juzi kati jambo, nilisikia watu walienda kupokea mtu pale bandarini mpaka Mapinduzi Square.
Mimi naita happy birthday ya kitoto kwa sababu watu ni wachache mno. Hata zile function fanya sisi vijana wa DEJONG hawajafikia. So alafu inatokezea mtu anataka kugombania urais. Sawa, ni haki na ni katiba watu kujitokeza, lakini waheshimu ubora wa Dr. Hussein Ali Mwinyi, waheshimu mapenzi ya Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa sisi wananchi. Tunampenda na tunamthamini. Inatuuma sana vijana kuona watu wanamzungumzia vibaya Dr. Hussein Ali Mwinyi. Leo tutakwenda kutoa message katika maeneo ya Mangapwani, na huu umati wa leo mpaka sasa hivi, si umeona sasa hivi kama kumepoa, unahisi vijana wote hapa tumetoa t-shirt tena za kununua, watu wamekuja kununua takriban t-shirt 5,000. Jiulize mapenzi gani ya vijana kutoa. Hatuwatilii mafuta, wanatia wao wenyewe kwa mapenzi ya Dr. Hussein Ali Mwinyi. Itoshe kusema wakome kumzungumza Dr. Hussein Ali Mwinyi. Na hii tutapaza sauti zetu leo, tutapaza sauti yetu wakati anaenda kuchukua fomu Dr. Hussein Ali Mwinyi. Asante sana.
Na ile wanasema ikifika Oktoba.
Yani manyumbu ni wote ambao waliokuwa hawana imani na Dr. Hussein Ali Mwinyi, waliokuwa hawana imani na Dr. Samia Suluhu Hassan, wale ni manyumbu, kwa sababu nyumbu anakwenda na kusahau. Sijui umeelewa? Au gurupu kubwa la nyumbu wanaweza wakamuogopa simba mmoja tu au mamba mmoja tu akawatisha. Hivyo basi manyumbu si mmesusa. Oktoba vijana tunatiki, mkizingua alafu sie waya. Mama Samia na Dr. Mwinyi mitano tena, na hii haishi mpaka ishe.
Asante sana bwana, ulikuwa unafuatilia matangazo kutokea KHD TV ukiwa nami Capable Smart kutokea KHD, na hapa niko maeneo ya Matarumbeta, nyumbani kabisa, mitaani kabisa. Nilikuwa niko na mamba wa nchi, the state icon, lakini pia no skills no talent. E bwana, haishi mpaka inaisha. Mitano tena kwa Mwinyi, mitano tena kwa Samia Suluhu Hassan. Asante kuwa nasi, usisahau kusubscribe KHD TV, kulike na kucomment. Shukran sana.